Indeed, the race for Kibra continues to gather pace. In other news, the family of the late Riruta Deputy OCS, who was killed in Nairobi earlier this month, has accused the government of deserting their son during his burial in Musutsu in the county of Vihiga. KTN's Jesse Rogers has more.
Grief and emotional trauma is all the family of the late Riruta Deputy OCS Benson Indeje know. This following his death due to a gunshot wound inflicted, allegedly, by a member of the same force he so diligently served. What is adding salt to the family's injury is the fact that the late officer was not accorded his last respects as other police officers are.
Yeye amekufa na ni ofisa wa polisi. Kitu tu mimi pia nimehuzunishwa ni kwamba ile kikosi amekuwa ameingia ndani hawajahusika na yeye, kulingana na vile polisi kama amekufa inatakikana washughulike na yeye.
Hamuna nguo zenye ziko hata kwa store, mtoe twende tuvalisha askari wenyu. Hatukuona sare yoyote ya askari ya kuzika. Wakati tumezika yeye nyumbani, salute ile ya pistol hawakurusha. Wale wenye wanatoka Kabete hatukuwaona. Mimi nimehudhunika sana, nimehudhunika sana kama mzazi.
The family is now pleading for help as they say their queries to Vigilance House remains unanswered. They claim the officer was deserted on his final journey.
Mimi kama mke wa marehemu sikufurahia kifo chake, na kifo chake all about his send off. Send off yake haikuwa mzuri na haikunifurahisha.
Inspector Benson Shibira Indeje was shot dead in what was reported as a confrontation with his colleagues in Nairobi's Kawangware estate on September 5th at about 3 a.m. Jesse Rogers, KTN News.